Tu. Na unajua utakapokuwa zimebaki dakika 5 nitakwambia, zikibaki dakika 5 na kupigia singino, na kwa hivyo zikiisha wewe unamaliza tu, maana nimesema ya kwamba mada ni majini ni wa dini gani?
Tayari shaanza.
Karibu sana mwalimu, karibu sana. Najua tumekuwa marafiki sana, tumekuwa marafiki sana. Karibu sana, karibu sana. Mimi mwenyekiti.
Asante mchungaji, naona leo umepiga tai nzuri. Mungu akubariki sana, akuongeze neema ziwe nyingi, baraka ziwe nyingi, mbegu iwe mingi, akuonyesha haki uingie katika Uislamu.
Amin. Amin. Amin.
Utaitwa Bilal bin Rabah because rangi yako inakaa ya Bilal. Alafu kisha mchungaji ataongeza na mke kabisa.
Wadakta kabisa.
Usikae na mke moja, ni hatari. Usikae na mke moja kama taa ya pikipiki.
Habari yanayo.
Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu ambao bado neema ya Uislamu hawajapata, tunawapa salamu ya amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Naposema kwa Kiarabu assalamu alaikum, maanake ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa Kikamba twasya ati Mungu wa Ngai withiwe nenu. Hii ndiyo salamu ambayo ndani ya vitabu za Mungu Mwenyezi Mungu ametupa. Hii Bwana asifiwe haipo. Yesu hakuitumia katika Biblia, hakuna. Ukisikia mapasta Bwana asifiwe, si salamu hiyo. Wakija hapa tuambie salamu gani ambayo wanaitumia kanisani na kuwafundisha Wakristo. Sisi Waislamu salamu yetu tunaanza nayo ni assalamu alaikum, amani ya Mungu iwe kwenu. Quran sura ya 10 aya yake ni ya 10.
Qur'ani Suratul Yunus.
Naam.
10:10 hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Twende.
Ibada yao humo
Ibada ya Waislamu kule peponi
itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu.
Asante. Ndiyo. Aha.
Na maamkiano yao humo ni kusema assalamu alaikum.
Na salamu zao kule peponi Waislamu ambao tumepatiwa ofa duniani tuitumia ni kusema assalamu alaikum. Ehe.
Inazidi na kusema na dua yao huwa ya mwisho ya kushukuria ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Shukran zote ni za Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, Mola wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo salamu zetu ni assalamu alaikum.
Na
Hii salamu iko katika vitabu za Biblia. Hebu mwalimu wangu, 10:5 kitabu cha Luka.
ndio kitabu ni cha Luka.
Naye Yesu anasema tutumie salamu gani? Alafu wapasta mkija hapa mtuambie Bwana asifiwe, mulitoa wapi? Je, ni salamu ama ni swali? Twende.
Kitabu ni cha Luka 10 mstari wake ni wa 5. Inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia
Yesu asema na nyumba yote mtakayoingia, yaani kabla ya kuingia museme kwanza.
semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Kwa Kiarabu assalamu alaikum. Hii ndio salamu Yesu alitumia, ndio Waislamu wanatumia. Hii Bwana asifiwe, mshindwe mlitoa wapi pasta? Mada nzuri ya leo. Mada ni swali, majini wa dini gani? Kwanza mapasta na Wakristo ambayo wamehudhuria leo hii mada, nimeshukuru sana vile imewekwa, sababu propaganda kuhusu Uislamu zimeenea sana, lakini nashukuru kwa sababu ulimwengu wa leo umekuwa ni ulimwengu wa mitandao. Mtu yote ambaye yuko na simu mkononi ambaye ni smartphone hauwezi kumdanganya kuhusu dini ya Kiislamu. Zamani watu walikuwa wakiambia watu Uislamu ni dini ya majini, usikaribie msikiti.
Ona makengano ndukakwate Qur'ani, Qur'ani ebukwa majini, ona waikwata majini makwatia. Lakini umunthi mapasta mawa Qur'ani na nthembo.
Asi.
Umunthi Akristo mapasta amenu mawa Qur'ani na nthembo ila mumazia kanisani. Lilya ba mesani. Mabuku asu onthe ma Kiislamu ni Qur'an na mapasta imo mawite na mawite na nthembo yuwa ile okuli ati neza Qur'an ebukwa majini kwa mapasta no makweza na majini.
Hapo sasa.
Ushanielewa vizuri eh? Kwa hivyo ujumbe uko wazi kwamba propaganda ziko nyingi. Onano makenga watene. Wewe ndio tika Muislamu, utwa wa msikitini wa hakimu wa matumbe. Wewe kia kanzu na ngobia utika Muislamu kula bwana wa hakimu wa matumbe. Lakini oyinu ndo ulimwengu wa mtandao, ubungwe wa dhalile, propaganda hizi adhalile, owe wa manikie. Kwa hivyo leo mada nzuri inauliza majini wa dini gani? Kwanza tuwafunze majini kina nani, kwa sababu Wakristo hawajui shetani na majini. Hawana habari kabisa. Wanachukua shetani ndio jini na jini ndio shetani. Lakini mada ya leo, kwa sababu walimu wapo, tutawaelekeza, tutawafunza na tuwaambie. Jambo la kwanza, ndani ya Qur'ani imekuja sura nzima inaitwa Suratul Jinni. Sasa hawa wakisoma hiyo aya wanasema, unaona hii Qur'ani ni kitabu cha majini, lakini hii ni ripoti Mwenyezi Mungu alimripotia mtume wake. Mwalimu wangu, 72:1 Qur'ani.
Ndio. 72:1.
This is a revelation. Huu ni ufunuo analetewa Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Twende.
72 nayo.
Naam.
Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Sema Mtume Muhammad, imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema,
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu.
Yaani wamesema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Mungu anamfunulia mtume wake, anamwambia kundi moja ilisikia Qur'ani ikisomwa likasema tumesikia Qur'ani la ajabu. Twende.
Inaongoza katika uongofu.
Asante.
Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha tena na Mola wenu. Kwa hivyo kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa wakifanya shirki. Maliza.
Inazidi na kusema, na kwa hakika utukufu ni wa Mola wetu,
Ehe. Na kwa hakika utukufu ni wa Mola wetu, ndiyo wala.
ametukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Kwa hivyo majini baada ya kuisikia Qur'ani wakasema Mwenyezi Mungu hana mshirika. Ya pili, hana mke wala hana mwana. Ina maana Mungu ni wa peke yake. Ngai etha eweka ndetha na ciana ndu Ngai wa munenga kana mbe wa matuku kanini nu nukwa kwitwo mau. Ewacia Ngai ena kana kukacia kake Ngai aketwo mau. Ula wenda ciana na aku nikendo kamutuma ndukani wa waka utethecia. Ngai ndenda ciana, Ngai kakumba twiciumbe cia Ngai. Kwa hivyo jambo la kwanza, Qur'an anasema baada ya kusema Qur'an wakaamini, wakasema Mwenyezi Mungu hana mshirika wala hakujifanyia mwana. Swali, kwani kuna majini wanaamini ya kwamba Mungu yuko na mtoto? Hebu tuangalie Biblia inasemaje?
Ndio
Marko 3:11.
inasema
Qur'an inasema baada wao kuamini walisema Mwenyezi Mungu hana mtoto. Swali, kwani kuna majini wanaamini kwamba Mungu yuko na mtoto? Marko 3:11.
na pepo wachafu
Yaani mashetani, mapepo wachafu ambaye ni hao majini,
kila walipomwona Bwana Yesu
kile walipomuona Bwana Yesu,
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakisema nini? Kwa hivyo majini wabaya walipomuona Yesu wakaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe majini na imani ya Wakristo ni ngapi?
Ni imani moja.
Sasa mnakataje mandugu zenu hao?
Ngoma draw.
Mkristo anaamini ili wokoke nikenda utangiwe lazima umwitikile Yesu ni mwana wa Ngai, lazima. Namo majini lama amonye Yesu maizi we Yesu wewe kana ka Ngai. Kwa majini alama yetikile Yesu mwana wa Ngai na Mkristo mwitha mwi draw. Humo kama mututabia kanisa ni mwanengete mwana wiva umekala chao ni nzeni wa kanisa. Because imani yao ni moja. Kwa hivyo Qur'ani iko sawa. Mwalimu wangu, baada ya kutoka hapo, Kristo akija hapa anasema Qur'ani ni kitabu cha majini.
Ndio.
Mwalimu wangu, hebu nifungulie Qur'ani kwanza.
Ndio.
26 aya yake ni ya 210.
210 ninasema Bismillahi rahmani rahim.
Inasemaje?
Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani, ndiyo kama wanavyodai.
kama wanavyodai kusema hao makafiri.
Kwa hivyo ukimsikia mtu yeyote Qur'ani kitabu cha majini, huyu ameitwa sifa ya kafiri. Kafiri maana yake ni mtu mpingaji, mtu aliyepinga maneno ya Mungu. Hizo ando mazi ya Aislamu ni mauma ando. Meta ando makafiri. Kafiri si kuma na mwa. Kafiri ni sifa kama vile mwalimu, daktari, pilot, polisi, Yaani hii ni sifa na sio Qur'ani tu, ona Bible ni imeeleza tu. Mtu yote ambaye anapinga Mungu, mtu yote ambaye anapinga Mungu anaitwa kafiri. Kitabu cha Yuda 1:4.
1:4 nishafika mwalimu. Hii hapa inasema 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Inasemaje? Bible inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri,
Hao watu ni hiyo ni Biblia, sio Qur'an jamani, eh? Hiyo ni Bible. Inasema hao watu ni makafiri. Kwa nini waitwa makafiri? Twende.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Jambo la kwanza, wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ni ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Makafiri wanasema Mungu hayuko peke yake. Yaani ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ushakuwa kafiri. Ukisema Mungu yuko peke yake, ako na mtoto, ushakuwa kafiri. Kwa hivyo sifa ya kafiri ni kumpinga Mungu hayuko peke yake. Maliza.
Inazidi na kusema na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo ukishapinga na Yesu Kristo, upinge Mungu hayuko peke yake, wewe unaitwa kafiri. Kwa hivyo Qur'an imesema na Biblia imesema, tukazie inge Islamu ni mauma ando Bible ni imetete. Kwa hivyo andiko liko wazi. Turudi hapa, tuko ndani ya mada nzuri, mada ya majini. Sasa hao majini waliamini. Kwa mfano, katika jeshi la Bwana kuna hao majini ambaye ni wazuri na wako ambaye ni wabaya. Kwa mujibu wa Qur'ani, wako ambaye ni wabaya na wako ambaye ni wazuri. Kwa nini niseme wako wabaya? Katika jeshi la Mungu wako wabaya. Mwalimu wangu, 17 Qur'an, 7:17 Qur'an.
Ndiyo 7:17. Na kupata chairman vizuri, unasema unatufuatilia. Haya, 7:17.
Naam.
Safi. Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Ama nigeuze 27:17 Qur'an ndio nzuri zaidi.
27:17.
Ndio nzuri zaidi.
Safi, nishafika mwalimu. Inasema 17, na aliyekusanyiwa Suleimani majeshi yake
Nasemaje? Yaani Mungu asema alikusanyiwa Nabii Suleiman majeshi yake katika majini.
katika majini na watu.
Kwa hivyo katika jeshi la Bwana ambaye Mungu alimchagulia Nabii Suleimani, Mungu anasema kulikuwa na majini na kulikuwa na watu. Ina maana katika majeshi ya Mungu kuna watu na kuna majini. Swali, katika Biblia, je, majini wako ambaye ni jeshi la Bwana? Kitabu cha Wafalme wa Pili 18:20, Nyakati
Kitabu ni cha Nyakati wa pili
wa Pili 18:20 anza.
18,
Qur'an imesema katika jeshi la Mungu, Mungu alimchagulia Suleimani, katika majeshi yake kulikuwa na majini na kulikuwa na wanadamu. Hiyo ni Qur'an. Nayo Biblia inasema je, katika jeshi la Mungu, je, kuna majini? Twende.
Mambo ya Nyakati wa pili 18 mwalimu 20 ninayo hii hapa inasema akatoka pepo.
20. Anza 19 ndio nzuri zaidi.
19 inasema Bwana
Yaani ukisikia Bwana katika Biblia ni capital letter Bwana, maana yake ni Mungu. Mungu akasema,
akasema ni nani atakayewadanganya Ahabu
ni nani atakayemdanganya Ahabu?
mfalme wa Israeli ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke?
Ndiyo, ili ndiyo.
Basi huyo akasema hivi na huyo akasema hivi.
Huyu akasema hivi na huyu akasema hivi,
Akatoka pepo
akatoka jini.
akasimama mbele za Bwana
Hiyo ni Biblia. Akatoka Jini katika jeshi la Mungu akasimama mbele ya Mungu.
Akasema, mimi nitamdanganya.
Yule jini akasema, mimi nitaondoka kwenda kumdanganya.
Bwana akamwambia,
Mungu hiyo Biblia jamani inafundisha kuhusu majini. Mungu akamuuliza huyu jini, utafanyaje?
jinsi gani?
Utatumia jinsi gani kwenda kumdanganya?
Akasema,
Yule jini akasema, mimi nitaondoka
nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
na kuwa pepo wa uongo. Na kila siku Wakristo wanakemea pepo katika makanisa. Pepo toka, toka katika jina la Yesu. Wewe riwasaita. Unamtoa jini wapi nako nyumbani? Wewe namna gani bana? Kila siku Jumapili anamtoa. Nanzani waona alungwa wa chuma kingi nuiwa ni walungwa ingi. Oka kwikata. Huwezi kusikia msikitini kila siku Muislamu Ijumaa, pepo toka, hapana, hayuko. Hayuko huko. Lakini kanisani kila Jumapili pepo toka, tunakukanyaga. Unakanyaga nani? Wakati alimchukua Yesu akampeleka mpaka mlimani. Kana ina mambo meno mapasta mo. Ekayo kengano. Ekayo kengano. Kwa hivyo andiko liko wazi. Kwa hivyo katika jeshi la Mungu kwa mujibu wa Biblia kuna mapepo na hao majini kazi yao ilikuwa wataka nini kwa wanadamu? Kitabu cha Walawi 17:7.
Kitabu ni cha Walawi, mambo ya Walawi 17:7.
17:7.
Ninayo hii hapa inasema 17 mstari wake wa 7, wala hawatatoa tena sadaka zao
Ndio. Mungu asema wala hawatatoa tena sadaka zao.
kwa wale majini.
Hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
Hii ni Biblia.
Inasema hatatoa tena zile sadaka zao kwa nani?
Kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao,
Twende ambao huwafuata ili kufanya usherati nao.
na sheria hii itakuwa sheria ya milele.
Kwa hivyo walikuwa wakifanya usherati na wao, Mungu anakataa. Kwa hivyo katika majini wako wema ambaye ni jeshi la Bwana na nimetoka katika Biblia, anatumwa kwenda kumdanganya mtu na Mungu anadiscuss, anazungumza naye katika